Simba kuelekea kwenye michuano ya African Football League, kuna mchezaji ambaye mara zote wengi wanatamani kumuona sana, golikipa Aishi Salum Manula ambaye alikuwa kwenye majeraha kwa muda mrefu, kaanza mazoezi. Vipi wewe unatamani Aishi Manula ahusike kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly ambao unachezwa tarehe 20?
Na itakuwa ni vema na haki kwa sababu yule kijana, yule bwana mdogo yuko vizuri na ni mzoefu wa haya mashindano. Sio kwamba eti yeye ndiye anaenda kuanza kujifunza, na hakuna atakachokiona kigeni. Ni mzoefu kwenye haya mashindano. Kwa hiyo hata akianza haina shida. Hata kama labda daktari ataona kwamba labda bado kidogo, au labda uongozi ukaona labda bado kidogo, wanaweza wakamtumia yule bwana mdogo.
Tumemwona Ali Salim alikuja kushika nafasi yake kabla ya kuletwa Ayubu Lakhledi yule Mwarabu. Labda kati ya Ayubu akikosekana kwenye kikosi siku ya tarehe 20 hiyo, labda Ali Salim anaweza kakaa kama Manula akiwa hayupo sawa.
Na ndio tunamtaka sisi. Sisi tunamtaka. Kwa sababu yule dogo hata akifungwa goli kafungwa goli la bahati mbaya. Lakini yule dogo anasafiri, yule dogo ana bloko, yule dogo. Sasa yule mwenzangu na mimi ndugu yangu kakaa kama mimi hapa kama moja tu. Mpira wa kucheza mtu anashindwa kucheza. Ukifuatilia magoli yake yote aliyofungwa ni ya kizembe. Yaani anafungwa kama De Gea. De Gea penye mnasema hili ni goli, yaani mashabiki tunasema hili ni goli, ndiye anacheza. Penye mashabiki wanasema hili sio goli, De Gea anatoa. Ndiye anafungwa pale pale kap. Watu wabaki washa. Sasa huyu pe tunasema hili ni goli, ni goli. Pe tunasema hili sio goli, ni goli. Yaani yeye vyote twende tu. Sasa pana kipa hapo. Kipa hata kushuka, kipa hata kuruka, haruki, kipa hata nini. Takiwa kipa kwanza, goli kipa atakiwa wewe mwepesi. Wewe mwepesi.
Labda urefu wake unaweza kuwa ni sababu ya kuwa mzito kufata mipira ya mbali.
Hamna urefu sio shida, unaweza ukawa mnene na ukawa mwepesi na ukawa mwembamba ukawa mzito. Hayo ni maamuzi yake yeye. Yule ni mzembe kwenye kazi, hajitumi. Na ule usajili ni usajili mchongo. Yule ni usajili mchongo.
Kwa nini tena?
Kwa sababu hatuone hicho kifanya. Yaani mimi binafsi sioni, mimi nijisemee mimi. Labda sijajua wenzangu huko, mashabiki wa Simba wenzangu huko sijajua kama wanaona yuko vizuri. Ila mimi ukimchukua yule, ukimchukua na yule dogo, Alisalimu, mimi nampa dogo. Nampa dogo. Kwa sababu dogo mechi ya kwanza za kimataifa tulijua kabisa hapa tumepigwa za kutosha. Lakini dogo alicheza. Dogo anapeleka timu matuta. Kitu ambacho hatukutegemea. Tulijua kabisa yani hapa hii imeisha. Lakini tumefika kule Uarabuni kule dogo alipeleka timu matuta. Kitu cha kushangaza. Huyu tungekuwa naye huyu. 90 kutoboa hapa na mziki.
Lakini mpaka hivi sasa kama Manula anarejea, basi Simba itakuwa na magolikipa wanne. Ugumu utakuwa vipi kwa magolikipa hawa wa Simba wote wanne ambao wapo kwenye fomu nzuri kucheza katika klabu ya soka ya Simba?
Sasa pale kila mtu kitakachombeba ni uzoefu. Kuna uzoefu na ubora. Unajua unaweza ukawa ni mzoefu wa mashindano afu ukawa sio bora. Afu na ukawa sio mzoefu ukawa bora. Umeona? Kwa kinachombeba mtu ni ubora. Ila sema tunachotaka kukifanya pale, unajua wao hawatendei haki. Mimi nizungumze tu makocha wote. Makocha wote wao hawatendei magolikipa haki. Unajua kila mchezaji alisajiliwa pale anatakiwa acheze. Umeona? Kuna baadhi ya mechi unajua kabisa hii mechi huyu haiwezi, fulani anaiweza, unaweka. Hii mechi fulani haiwezi, fulani anaiweza, unaweka. Sasa wewe mechi unakuta ni wale wale mpaka ligi inakuja kuisha. Sasa unafanya nini? Kama ina maana hapo sasa namna haja ya kuwasajili, unakula tu hela za bure za klabu. Ni kuitia hasara klabu. Kwa sababu mchezaji kasajiliwa ili acheze. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wewe wanawapa nafasi, sio mpaka usubiri mtu aumie. Hilo ni kosa. Umeona? Ndio maana kuna sabu. Umeona? Kuna sabu. Unaweza kuta ukamwanzisha yule au ukamweka tu golikipa wako namba 1 akapiga piga, timu imeshampiga mtu goli 7, goli 8 au goli 4, unamtoa golikipa wako unayemwamini, mwanangu pumzika. Inatosha. Mwanangu ingia na wewe ka perform. Ninachotaka onyesha na wewe nini? Uwezo. Ndio maana kuna wale wachezaji ukikuta ameingizwa dakika ya 80 anakwenda kucheza kuliko hata wale waliocheza dakika 80. Umeona? Nikupe mfano mzuri, juzi kati hapa Man U wakati anacheza alikuwa amepigwa goli 1. Kocha alifanya sabu karibia zote. Sabu ya mwisho alimuingiza yule dogo sio anamuita nani? Alikwenda kachomoa goli zote mbili. Dakika za mwisho za la salama zile za nyongeza zile watu wanajua kabisa Mani kasha kufa, Mani kasha toa sare. Lakini dogo alikwenda kabadilisha mpira. Hebu jiulize, mechi angeanza mwanzo, afa akacheza kama vile. Sio ingekuwa na goli za kutosha. Kwa kuna wakati mwingine kocha anaweza kuwa unamdharau mtu, afu ndio siku hiyo mtu yuko kwenye mudi ya kupiga soka vibaya.
Ukimuingiza anaenda kukichafua mwanzo mwisho. Angalia tu mechi aliyocheza mwisho juzi Simba hapo. Kocha alipofanya tule sababu akawaingiza ingiza wale wakina Mwenda, wakina nani, wakina nani, wakina Fili. Unaona mpira ulivyobadilika. Mwendesha baskeli huwasahau. Hata angekaa miaka 40 ukimpa ataendesha. Manula ni bonge ya goalkeeper. Unapozungumzia goalkeeper bora Tanzania, yule huwezi kumwacha. Huwezi kumwacha na ni mzoefu. Kwa hiyo hata atakapoingia, hata angeingia na injury, cha kwanza unajua kucheza na mabeki wake, anajua. Umeona? Hicho cha kwanza. Anajua kutengeneza mabeki wake. Cha pili, anajua kuicontrol mipira. Umeona? Hata kama ni kufungwa sawa, kufungwa hakuna asiyefungwa. Walikuwa wanafungwa wakina Oliver Kahn, atakuwa Manula. Oliver Kahn alikuwa anamuita mikono minne. Mpira tungepigwa wapi Oliver Kahn anadaka, sasa itakuwa Manula jamani. Wakina De Gea amecheza mipira mingi sana. Lakini anafungwa. Kwa hata Aishi Manula wakimpanga, mimi sioni kama kuna kosa wala kuna tatizo, hamna tatizo. Manula atachezea uzoefu. Hata angekaa miaka 10 hajawahi daka, lakini ukimuingiza mle atadaka.
Kwa hiyo kukaa kwake kwa nje ya kwa kipindi cha muda mrefu hakitoweza kuathiri kiwango chake kama atapewa nafasi kucheza kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly.
Hakiwezi kumwathiri. Hata Waarabu wenyewe wanajua, akiingia golini wanasema ah, mwanangu amemweka yule. Tulijua atamweka yule. Umeona? Kwa sababu wale nadhani wamefuatilia mitandaoni wakaona 90% ya daka Salim. Kwa hiyo tayari wanakuwa wanamsoma. Huyu dogo tupige vipi mipira? Wakimweka tu yule mwenzangu na mimi yule, yule anajua yule hata ina hataja kuhangaika.
Ni hapa na
Unapiga ile hapa na Katumba mzee mara nyavuni. Lakini sasa wakimuona ameweka Manula pale watasema ah, mwanangu kikosi kimechange sasa hapa atakuwa kumfunga kwa kutumia akili. Huyu ni player. Manula ni player. Na hata kama mnamfunga mfunge kwa kutumia akili. Huwezi ukasema tu napiga tu bora umepiga. Hamna. Hata siku ile ya wale Wydad wale ingekuwa ni Manula, walikuwa na fia pale pale kwao. Ah, ilikuwa imeisha. Ilikuwa imeisha.
Mwalimu Robertinho Oliveira, Manula arejee kwenye kikosi, mashabiki wanasema hivyo.
Kama amepona, daktari ameruhusu kwamba amepona na mazoezi amefanya, na yeye mwenyewe amemfanyisha mazoezi na mwalimu wa magolikipa ameona kabisa yuko vizuri, wamuweke. Hakuna shida.
Kwa mnamtaka aonekane kwenye mechi ya Al Ahly African Football League.
Yani hiyo inakuwa afadhali. Hata kina Shemaloni kuna wakati mwingine wanachezaga ujinga kwa sababu madogo kadogo si hawaongei. Kuna siku ataka kuchomesha sasa kama ile goli la siku ile la Mtibwa. Shabalala kashaachwa mbio. Yeye baada ya kusema tayari kwa sababu yule amemkava, amemwacha, basi mimi nimtenge huyu anayekuja. Naye anakimbilia kwenda golini amenyoka na barabara. Hata clip leo ukiangalia, hata sasa hivi nikisema fungua angalie, utaona hicho kifanya. Yeye alivyoona kabisa dogo amemwacha, itakiwa amfuate yule kwa kumtenga mbele, alafu amuite nani? Goalkeeper, kwa sababu akiwa wawili goli linaacha kuonekana kwa mpigaji. Dogo hakuja kufanya maamuzi ya kutoka golini, jamaa tayari kashapiga. Wakapishana nayo. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo akiwepo Manula huwa anaongea, oya mfate. Umeona? Wakati yule anafanya maamuzi ya kumfuata naye huku tayari ajiposition mpunguze vipi speed. Hivyo na ndio mpira unavyochezwa hivyo. Siku hizi wacheza mpira wa kisasa, golikipa unaongea, wachezaji wanaongea, mabeki wanaongea, striker wanaongea. Pale mwanangu ulikosea ungekapiga hivi, okay sole samani, haina shida. Umeona? Mwanangu mbona anaonekana anakusumbua, vunja hata miguu aende nje. Mimi ni mshabiki wa Real Madrid. Unaonaga finali ya Real Madrid na nani Liverpool. Walichomfanyaga Salah. Haya, baada ya Salah kuumia, huyu dogo kaanza kupanda Marcelo. Wakati mwanzo unaanza dakika zinaanza, Marcelo alikuwa apandi, anajua Salah ni mwiba. Lakini walivyomshtua tu nani Salah nje, Marcelo kaanza kupanda. Zikaanza kuvunjwa cross kama kawaida. Kwa kuna mbinu nyingi za kimpira. Unaweza ukafika tu mle ukamvibetisha mwenzako. Ndio maana unakuta kuna mwingine anaweza kafika mahali akamtukana mwenzie tu, ili mradi tu apaniki. Umeona? Akipaniki anamtoa kwenye mood, tayari ashapata njia. Unaona alichokuwa anakifanya Morrison? Morrison ni bonge ya player mmoja mkubwa sana. Kinachokuja kukera ni nidhamu huko nje ya uwanja ndiye anakuwa hana. Lakini uwanjani ni mtu anayekera wachezaji wenzie, wanapaniki. Umeona? Na ukipaniki huwezi kucheza mpira. Umeona? Ukipaniki huwezi kucheza mpira.
Kwa alikuwa anakupanikisha ili apate.
Kwa ili apate. Anakuvibratishwa mwenyewe unachanganyikiwa kwa kutapana kwa kutupia tupia maneno ya kejeli nini ili wewe ufanyeje? Upaniki. Na ukipaniki anakutafutia kadi. Umeona? Yaani ndio protocol ya mpira. Sasa mimi mpira mimi nimecheza. Mpira mimi nimecheza. Mpira nimecheza, nilishwahi kuwa na timu na nikiwa kama mwalimu na ile timu mimi ilifia Mandela. Yaani sio kwamba tuliamua kuacha.
Baada ya kuona mpira wa Kisumbawanga ni wa kipuuzi na hatuji kupata timu.
Sumbawanga.
Labda tuje tununue. Ila hapa hapa wachezaji subutu.
Una.
Mpaka tunazeeka tutakuwa na vitukuu, haiji kupatikana timu Sumbawanga hii. Na wawekezaji sio kwamba hamna, wapo, lakini wanaogopa kupoteza hela zao. Unawekeza kwa timu gani?
Okay.
Liangalile. Au unazungumzia Magogo? Au unazungumzia Lukwa United? Timu ambazo tulichezaga mwaka 60 huko tukaziacha eti mpaka leo bado zipo. Hamna lolote.
Basi bwana, shukrani sana kwa time yako, tumezungumza sana siku ya leo.